Idha asbaha ibni adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, mwanadamu akiamka asubuhi viungo vyote vinaunyenyekea ulimi, tukaffiru lisan. Taqulu, vinasema ya hadha ittaqillaha fina, mwenzetu bwana muogope Allah, sisi tuko na wewe. Fa innama nahnu bika, sisi tuko na wewe bwana ulimi. In istaqamta istaqamna, kama wewe ulimi utakuwa na msimamo, sote tutakuwa na msimamo. Wa in iwajajta iwajajna, kama wewe utapinda, sisi wote tutapinda. Fattaqullaha fina, muogope Allah, uko na sisi. Wala yastaqimu imanu ahadukum hatta tastaqima lisanahu, na imani ya mmoja wenu haiwezi kuwa sawasawa mpaka ulimi wake uwe sawasawa. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote wa porojo. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote wa maneno. Muislamu anaambiwa usiseme lolote ila kwa sababu mbili mbili tu. Sababu ya kwanza, unataka kusema neno ambalo lina maslahi yako ya kidunia ya halali, sema. Sababu yako ya pili, unataka kusema neno lina maslahi yako ya akhera, sema. Zaidi hapo sema kitu. Jambo hili katika umma wetu, katika swala gumu sana ni hili ninalozungumza hapa. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tunapenda sana kukaa kwenye majobless, kwenye dhumna, kwenye karata, kwenye kahawa. Vitu hivi Mtume wetu Muhammad aliwaambia masahaba, msikae maeneo hayo, na kama mtakaa maeneo hayo basi muyape haki yake. Sasa anapita mtu, nyie mmekaa kwenye kona kama hapo, unamuona yule bwana ndiye kafukuzwa juzi kazi bwana, hali yake imeharibika. Unamuona amekuwa hivi, amekuwa hivi. Unaona mwanamke yule aliachwa juzi, hajaolewa, hapana, haja. Subhanallah, umma wa aina gani huu ndugu zangu? Yani ajenda ya hapo ni kitakachotokea. Akipita mtu ajenda yake inaanza. Huyu mtu mnakula nyama yake na mnampa thawabu za bure. Ndimi zetu kama zimekaa, kazi yake ni kutuchumia madhambi. Hebu tazama hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, kalimatani khafifatani ala lisan, kuna maneno mawili ni mepesi sana ulimi kuyatamka. Kisha akasema Mtume, habibatani ila rahman, Allah anayapenda sana. La tatu akasema thaqilatani fil mizani, haya maneno thawabu zake ni nyingi sana katika mizani. Akasema subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Bora ukawa unasema subhanallah, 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 alhamdulillah. Bora ukae unasema hayo kuliko kumzungumza mtu. Muda wa kumzungumza ndugu yako unaopata wapi? So hivyo tumefika pahala hata kufukua makaburi kuwasema watu waliokufa. Ndugu zangu, Uislamu aina hii hauwezi kutunusuru.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.